Timu ya madaktari na wataalamu wa Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili, pamoja na kutoka mganga, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam walishinda pale Amana kwa ajili ya kutatua changamoto zilizokuwepo. Lakini changamoto kubwa, kuna mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji kupata huduma za dialysis, kujuja huduma za kusafisha damu. Kwa hiyo na kama mnavyofahamu huduma zile hazikuwepo Amana. Kwa hiyo hivi ninavyosema, jana siku nzima pale timu imeshinda kwa ajili ya kufunga mashine za kusaidia wagonjwa kuchuja damu. Kwa hiyo hata kama kwa sababu kwa nini tulifanya maamuzi ya kuiteua Amana kuwa hospitali ya wagonjwa wa COVID? Mtu anaweza akawa na maambukizi ya corona lakini akawa na magonjwa mengine. Kwa hiyo tumeona kama mtu ana corona lakini anahitaji huduma za upasuaji azipate pale huduma zile. Kama anahitaji huduma za dialysis apate huduma zile. Lengo letu ni kuilinda hospitali ya Taifa Muhimbili kwa sababu bado kuna magonjwa mengi zaidi ya corona. Kwa hiyo niwatoe hofu wasiwasi, hakuna mgonjwa ambaye alitoroka kutoka Amana, isipokuwa ni walitaka tu kueleza changamoto zao. Na baadhi ya changamoto zao tumeanza kuzitatua, kuzifanyia kazi, ikiwemo pia kufunga mashine ya huduma ya kusafisha figo kwa wagonjwa wa matatizo ya figo ambao wataenda pale.
Labda Mheshimiwa Waziri, kuna kile kipengele ambacho ulizungumzia kwamba kuna
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.